Mpendwa mtazamaji wa Lijero TV, mimi naitwa Padre Yakobo Elias Mayengo wa Jimbo Kuu la Tabora. Natoa huduma za kipadre katika parokia ya Bikira Maria wa Fatima Urambo, nikiwa msaidizi wa paroko. Mpendwa mtazamaji, tuko katika juma la tano la Pasaka la mwaka B wa Kanisa. Na katika juma hili, siku ya Alhamisi tarehe 2 mwezi wa 5 mwaka 2024, jimbo letu kuu la Tabora linatarajia kupata mashemasi 9 na padre mmoja mpya. Siku chache zilizopita nilikuwa nasoma na kutafakari sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 7 ya kitabu cha Matendo ya Mitume, ambayo inaeleza juu ya watu 7 kuwekwa kuwa mashemasi. Mpendwa mtazamaji, nimependa kukushirikisha tafakari yangu hiyo juu ya shemasi na hasa kueleza mimi namfananisha shemasi na kitu gani. Karibu mpendwa mtazamaji, tutafakari pamoja juu ya shemasi. Mpendwa mtazamaji, mimi namfananisha shemasi na mashine. Nakumbuka katika elimu ya fizikia tulifundishwa kwamba mashine ni kitu chochote kinachorahisisha kazi. Kwa nini namfananisha shemasi na mashine? Namfananisha shemasi na mashine kwa sababu lengo la kuwekwa mashemasi katika kanisa la mwanzo linafanana na lengo la kuwepo kwa mashine. Na lengo lenyewe ni kurahisisha kazi. Mashine ipo kwa ajili ya kurahisisha kazi. Na kwa nini mashemasi walichaguliwa na kuwekwa kipindi hicho cha mitume katika kanisa la mwanzo? Katika hicho kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 6 ya kwanza hadi ya 7 inaeleza kwamba chimbuko la kuchaguliwa watu 7 na kuwekwa kuwa mashemasi, lengo lilikuwa ni kupata watendakazi watakaorahisisha kazi ya mitume. Na tukumbuke kwamba sehemu hii ya maandiko matakatifu inaeleza kwamba baada ya mitume kuanza kufanya utume wao katika hilo kanisa la mwanzo, walifanya kazi zaidi ya moja. Kazi ya kwanza ni huduma ya neno na kazi ya pili ni huduma ya meza, yaani kugawa mahitaji. Sasa tunasikia yanatokea manunguniko, baadhi ya wajane wa Kiyahudi ambao walikuwa wakizungumza lugha ya Kigiriki wananungunika kwamba wao walisahauliwa katika hiyo huduma ya kugawiwa mahitaji. Mitume wanaposikia manunguniko hayo, wanaamua kufanya maamuzi ya busara kwa ajili ya kutatua jambo hilo. Ndio wanaomba kwamba wachagulie watu 7 wenye hekima, waliojaa Roho Mtakatifu na wenye busara, kusudi wao mitume wawaweke watu hao 7 kuwa mashemasi, wawaweke kwa ajili ya huduma hiyo ya meza, ili wao mitume wabaki na kazi ya huduma ya neno. Na hilo linapendeza machoni pa watu, na wanachaguliwa hao watu 7, na mitume wanawawekea mikono, wanawaweka kuwa mashemasi, na wanaanza kuifanya kazi hiyo ya kugawa mahitaji, na hao mitume wanabaki na hiyo huduma ya neno. Kwa tunaona katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 7 kwamba chimbuko la kuwekwa hao watu 7 mashemasi ni kwenda kurahisisha kazi ambayo mitume walikuwa wakiifanya. Kwa vyovyote vile, kama kuna baadhi walisahauliwa katika huduma ya mahitaji, maana yake ni kwamba mitume kazi ilikuwa imekuwa kubwa zaidi, na hivyo walihitaji watu ambao Watawasaidia kuchukua baadhi ya kazi ili wao wabaki na kazi chache ambazo wangeweza kuzifanya kwa urahisi. Na hilo ndilo linalofanya sasa wachaguliwe hao mashemasi na wafanye hiyo kazi. Kwa mashemasi wanachaguliwa na wanawekwa kuja kurahisisha kazi ya mitume kusudi huduma ya neno pamoja na huo ugawaji wa mahitaji uende vizuri na manunguniko yasitokee. Kwa mashemasi ni watu wanaokuja kurahisisha kazi. Kwa namfananisha shemasi na mashine kwa sababu mashine kazi yake ni kurahisisha kazi, na mashemasi kadiri ya tunavyosoma Matendo ya Mitume 6:1-7, na wao wanakuja kurahisisha kazi ya mitume. Pendwa mtazamaji, hao mashemasi waliowekwa katika kanisa la mwanzo tunaona wanaitenda kazi yao ya kurahisisha kazi vizuri. Wanaifanya kazi kwa bidii, na tunasikia katika hicho kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 6 aya ya 1 hadi ya 7 kwamba baada ya hao kufanya hiyo kazi, kanisa linaongezeka, hesabu ya waamini inaongezeka. Hili lina maana sana, kuongezeka kwa hesabu ya waamini na hatusikii tena manunguniko, inaonesha kwamba hawa mashemasi walifanya kazi yao vizuri, wakarahisisha kazi kweli vizuri, na wakawahudumia watu wote inavyotakiwa, na manunguniko kwa vyovyote vile hayakuwepo. Ndio maana na kanisa likaongezeka. Shemasi anayewekwa katika daraja la ushemasi nyakati zetu anapaswa kufuata hizi nyayo za hawa mashemasi wa kanisa la mwanzo. Aende huko anakotumwa kwenda kufanya kazi, akatoe huduma yake kwa bidii, na kweli aende akarahisishe kazi, na wala asiende kufanya kazi ikawa ngumu zaidi kuliko ilivyo kabla hajatumwa. Aende akarahisishe kazi, na aende akafanye kazi, taifa la Mungu lipate faraja na hesabu ya waamini iongezeke kama hesabu ya waamini ilivyoongezeka katika lile kanisa la mwanzo. Mpendwa mtazamaji, mimi nimemfananisha shemasi na mashine. Sasa ni mashine aina gani? Katika elimu ya fizikia tunafundishwa aina mbili za mashine. Mashine rahisi ambayo inaitwa simple machine na mashine ambayo imetengenezwa kwa vifaa vingi ambayo inaitwa complex machine. Mimi natamani daima shemasi awe ni mashine rahisi, simple machine, mtu ambaye anaweza kufikika, mtu ambaye watu wanaweza kumfikia kwa urahisi na wakamweleza yale yanayowasibu na yeye akaweza kuwasaidia. Shemasi aende akarahisishe kazi, kwa sababu kazi yake ni kurahisisha kazi kama mashine ilivyo na uwezo wa kurahisisha kazi. Mashemasi wa kanisa la mwanzo waliifanya kazi hiyo vizuri, wakarahisisha kazi hiyo ya mitume na hesabu ya watu ikaongezeka, kanisa likapata faraja na likakua. Shemasi anayewekwa nyakati zetu naye aende akarahisishe kazi hiyo ya askofu pamoja na mapadi anaofanya nao kazi, na jumuiya ya waumini ipate faraja yake na kundi liendelee kuongezeka zaidi na zaidi. Tumsifu Yesu Kristo.